Mambo ni aje kwa?
Eh bwana, kwa poa, niambie Mola.
Naona mzigo wa 4G umesimama tena siku ya leo.
Sio 4G, 5G.
5G, 5G.
5G imesimama tena leo, ndio bora ya Yanga na tumecheza mchezo wa 29, wale wenye michezo 30 wamemaliza michezo 30. Sisi kama Yanga kauli yetu moja tu, wako tayari watupe kombe kwa pointi moja au wataleta timu Jumatano, watachagua wao.
Yeah. Inakuwaje kuwaje wakupeni kombe kwa pointi moja kivipi yani? Kwa sababu wasipoleta timu it means mtapewa pointi tatu, sio moja tena.
Nasema hivi, wamesema mchezo wao wa mwisho wao waliotambua mashabiki wa Makolo kwamba ni leo KMC Complex, na viongozi wao hawajawaambia kama wanacheza au hawachezi. Sisi Yanga tunasema hivi, mchezo wa 29 tumecheza leo kati ya sisi na wao, tunaongoza kwa alama moja. Wachague tu kuleta timu au tuishie leo, kwa sababu tulipobakia sasa hivi manake tumeshawaacha. Hata kama waje wasi tumesha kwanza wasema wana michezo miwili, michezo miwili, mchezo kwa tuko sawa. Sisi tunaongoza ligi, pesa tunaongoza ligi. Wachague walete timu ama wasilete timu.
Yeah. Inaonekana kiwango bora kabisa cha Clatous Chota Mamba Lusaka, kiwango bora kabisa cha Maxi Mpia Nzengeli. Usisahau Ibrahim Bacca anaweka kamba yake kama sikosei ya tano au ya sita msimu huu.
Ibu Baka leo ni goli la tano nafunga leo. Sisi Yanga tunaposema tuna timu bora Tanzania, hatuongei kwa bla bla. Tunapozungumza timu bora Tanzania tunamaanisha kwa tuna wachezaji ambao hata ukimweka benchi ndani ya miezi mitatu, lakini ukiminua na kacheza mpira kwenda kufanyia kazi ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo kwetu sisi kama mashabiki wa Yanga na chama Yanga, tuna imani wachezaji wetu wote ambao anapewa nafasi tunafanyia kazi yetu. Na ndio maana unakuta Chama anafanya vizuri, huyo Max anafanya vizuri. Wewe umemwacha kumwambia Kibwana Shomari, mchezaji ambaye hachezi kwa mara kwa mara, usimuona hivi kama kuja kwa Yanga, unaweza kama mchezaji ambaye anakaa benchi. Huwezi kuamini kwa sababu timu ambayo imejengwa kuanzia wanaocheza mpaka wanaokaa benchi. Nasema hivi, tuko tayari walete timu Jumatano tukamalizane nao.
Inaonekana mmecheza na timu ambayo ni mpapai kwa haraka haraka, kwa sababu ilikuwa inaonyesha kabisa wanapata chance wanashindwa kuzitumia kulingana na nafasi waliokuwepo.
Yaani Dodoma Jiji mpapaye kwa Yanga leo, si ndio? Simba sio wafunga sita wale KMC akasema Simba ana timu, au sio? Dodoma Jiji ule ndio uwezo wao. Simba waliwafunga sita na akajisifia wana timu nzuri. Ili tusibishane bishane kati ya wao na vijana timu gani bora. Jumatano tarehe 25 Benjamin Mkapa watakwenda kuamua kama sisi tunapiga mipapai au tunapiga migomba. Wao utakuwa mpingo, walete timu yao tuwaonyeshe kwamba sio kubwa kuliko wao. Sisi tunamaanisha nchi hakuna timu bora kama Yanga. Hao nafasi ambayo waliokaa leo hii ya kwa nafasi ya pili hawakuipata kwa uwezo, walipelekwa pelekwa tu wakaja wakaa kwenye ile nafasi, lakini sio kwamba kwa timu sisi za kushindana nao eti mpaka leo eti wao nafasi hapo. Wewe mechi ngapi wamebebwa? Ila kwa sababu kwa lazimisha wa mabingwa ndio wakafika pale walipofika, lakini wala hawana quality ya kushindana na sisi. Sisi tuna timu ambayo iko na quality kuanzia uongozi mpaka wachezaji mpaka washabiki mpaka wanachama. Tumejipanga katika msimu huu mpaka msimu tumemaliza.
Shukrani sana.
Asante.